Hivi vitu vya kwenda kuoa hivi, Ingekuwa sasa gisi kabibi kako ni kembamba na ndo kisu libebaka mbuzi ya kugonda kama vinakuwa byo jumla mnaendeleana. Me utaona kubukwe banayua kama mtoto wabo ni wa mwembamba. Akiba tapendo balete ngombe ya kunenepa. O twende kumachunio hapo ndio biko najichagulia ngombe ya kunona. Fio wenu ananona. Fio wenu tu eski ananenepa kweli. Fio wenu eski nyama ziko minofu kabisa iko. Mnayua bie mtoto wenu ni mifupa mikavu. Sasa bwanake ndo atakia geuka Ezekia. Tunakuwa na Ezekia ngapi mwa hii dunia? Bwana ndo atakia geuka Ezekia munyumba. Mnayua bie mtoto wenu ni mwembamba lakini utaona bobofre, Burisha kushikilia tu bofre ni acheza soda, bofre ni acheza vilato, oh bofre sio na masomo hivi na hivi. Dadenu ni mifupa mikavu, si mnajua hivyo? Lakini mutapenda tu, utaona tu na mkwenda kuoa, na wengine bashakia na mambuzi mbele, na wengine jembe viko na kiana zililisha huko, na wengine siyue nini na hivi, Ona ita majoro yenye biko na kupangia, eh? Sipere tatu kwa mamukwe. Siyue vilato ya baba, siyue koti ya baba, siyue mbuzi ya bashangazi, mbuzi ya bayomba, siyue. Munanenepesha mali, eske mtoto wenu ananenepa? Fiono ananenepa? Mimi mtapenda mali muinenepeshe, munenepeshe hiki mali Fiono ananenepa? Ile kaukau yenyewe mnaenda kuolewesha. Ah. Na wengine maimani mshako na maimani moya maajabu. Bwana akimkamata tu mzuri atanenepea mu bunyumba. Bwana tu bwana akimutobera kabisa tu bien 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 anamu patia mavitamini manini atanenepa munyumba. Bangapi banaolewani bembamba atanenepa tu. Unaanza kunenepa na watu yote. Unaanza kunenepa na watu yote. Ndio hii sheria yenyewe ilitoka sema baanze kupunguza kumali. Ndio niko najiuliza sasa mie wa Moise Chombo. Ile mali yenyewe baliweka ile kiwango. Ile kiwango itakuwa ulioa mwanamke mwembamba ni ile ile ama batapunguza hako? Ama ulioa kabibi kafupi batazipunguza hako ama zitabakia vile vile? Au kama ulioa bibi mwenyewe shaka achika. Ni ile ile mali, ni ile ile valere, ni ile ile samani ile mali yenyewe banatia ile kiwango. Banasema banamke balishuka bei balitia kiwango fulani. Sawa? Sasa itabakia kwa ile ile. Njoo niko nauliza. Ulikamata dada mwenyewe ashazalia kwa watoto mbili au nne au tano. Ataolewa zile zile, batashusha, batapandisha, batafanya nini? Mtutilie taarifa za kuenea mzuri. Tunajua hapa hii taarifa ni hivi. Huyu ni wa mwembamba nyuma nyumba hakuna kitu, huyu ni 300 au 250. Sawa. Ule mwenyewe anajazia kila kitu, naangalia minofu iko 500, hakuna mwata pinga, hakuna mwata katale ile 500. Mimi unajua uko sasa Zakayo, lakini na mimi pa 500 tu. Na mimi ile 500 njoo ataletea mama. Ile 500 njoo. Ni vitu gani mko wako? Si mko mnajiitika. Wewe pekee unajijua bie mimi ni Zakayo. Lakini mwenzako aliolewa 500 unapenda nao 500 njoo ende kwenu. Mama kesa alifala maspere, sibalileta hivi baliletea shangazi, bashangazi balikula nani mbuzi, mbona mbuzi ya bayomba ilipatikana, siwe nini nini. Na mnakogotana lukololo mnekalia madiskisio, msumbue wa kubuku hivi hivi hivi. Ona sasa mwe mko naolewesha, ona bufupi, Ona bwembamba, ona sasa twende sasa kwa basi mwembamba mfupi sura basi kuwe, ama macho kwa taya Mungu wangu. Perike ko nafuchika vya mingi maperike hii. Na kisi bali baletea masalo de beauté. Wakati niko natumika msalo de beauté, nilikuwa naona vya mingi. Wakati natumika msalo de beauté pale Burundi, pale Bujumbura, niliona vya mingi sana. Utaona kiliana kuya nywele ziko sa mtu wa nani zilibabukaka maki hakuna. Lakini niko nakonesha pale. Unamuuliza mabuja uzosokoza gute? Ngo gukya. Nzokoza gukya nyene urabona? Wabona? Ngojewe, nzosokoza kigobe. Kigobe ni modele mwa binywele vya mingi hivi unapitia mu mibano ile mapenzi. Mtu kuna bunywele wa hivi. Tulipata shida sana. Nakutana kabibi kafupi na Kenya. Sasa hivi mlishusha mali. Njoo tuanze kuwaoa sasa, njoo mlishusha mali. Njoo tunayo watatuletea makado, watatuletea makado kwa mariage. Si mtu ataweza kuletea kado kumbe alimeti njoko mle ndani. Au yabionaka? Kisha unabeba tu miali bure na bakwabo na bibi. Alipata makado mingi piko benda kufeti piko nahesabia tu makado. Kado ya kado ya Moise Chombo ile ni ya mkubwa kado sijua bishweka vanille inausibia na kana kubwa ya kado kado ya Lolilo ile fulani nana kuya Papa Kasangala alikia na kado kweli Papa Placide huyu chauffeur wa makamion wa Montreal Canada. Papa Placide chauffeur wa makamion le ma remorque vile. Na alikia na kado yake. Mtu sateza kuletea kado kumbe alimeti njoo ndani. Si?
Mtuambie habari mzuri ile kushusha shusha mali inakuwa. Tulisikia Kongo banashusha mali. Tulisikia sio Burundi nako, sio Uganda, Tanzania, Kenya, sio sasa tukatale ile ya kushusha bei. Lakini mtuambie, twende hata mu maandiko. Ukisoma nani kitabu kya nani kya Mwanzo, ukisoma Mwanzo 29 27, 29 ama 29, ha? Mstari wa 27. Habari za Yakobo na Recho ama Rachel. Nasikia. Biblia inamsifia Recho, Rachel. Alikuwa kwanza na sura nzuri, alikuwa na umbo, alikuwa na nyuma nyumba hivi, unaangalia kifua kinajazia. Unaangalia huku kabisa mpaka unasema ndio. Sasa njoo maana hata tuatwele mamali yote. Njoo maana sasa we mifupa mikavu we hauna maana kisha na watu bakutolele mamali yote hapana. Tukwe na nani samu ya moya, tukwe tunaangalia. Tao wanajisi balipunguza mali tu ndafanyisha mafete watu bataniletea makado. Batakia kutilia alimeti mukado. Alimeti ndo batakia kutilia mukado. Alimeti ndo batakia kutilia mukado. Kisha nabeba mamiali ya bure tu. Na kabibi kenyo libeba kenyo kembamba ama kafupi aye. Nasikia. Mko mnachagula. Chagula, angalia kitu kinawaka pale. Angalia munofu, sio kubeba beba tu. Anaweza kia kunenepia mnyumba tukatale. Lakini fo angalia ile na matilo yake na kwa kaya yae. Huyu tilo kabisa itamkamata huyu, unaangalia mzuri. Basi kuzishia mbuzi musaki. Wewe unabeba beba tu. Tuko naanza kuangalia mzuri. Wataje kuletea makado hapa, nyinyi mapenda makado, ulioa se juu batakuchangia. Juu Moise Chombo naye atakia kufete yako, njoo aseme mimi naoa sasa. Bata kutilia limeti mukado hapa. Unaleta miali kubukwe.